Marekani kutojiunga na Israeli kujibu mapigo ya Iran. Ikulu ya Marekani White House imeionya Israeli kuwa Marekani haitoshiriki kwenye mashambulio ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran, wamesema maafisa utawala wa Marekani. Zaidi ya ndege zisizo na rubani na mabomu 300 zimerushwa usiku kucha, ambayo Iran imesema ni kujibu shambulio la Aprili mosi kwenye ubalozi wake nchini Syria. Kwa mabomu yote yaliyorushwa na Iran yalizuiwa na Israeli kwa kushirikiana na Marekani na washirika wake. Maafisa walisema Rais wa Marekani Joe Biden ameitaka Israeli kufikiria mashambulio ya kujibu kwa makini huko Iran. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili, afisa ngazi za juu ya utawala wa Marekani alisema Bwana Joe Biden aliwaambia na akamwambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufikiria kwa makini na kimkakati kuhusu jinsi majeshi yake yanavyojibu mapigo ya shambulio la kwanza la moja kwa moja la Irani kwa Israeli. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye ikulu ya Marekani White House imeionya Israeli kuwa Marekani haitoshiriki kwenye mashambulio ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran, wamesema maafisa wa juu wa utawala wa Marekani. Walioungana wakongwe zaidi duniani wafariki. Mapacha walioungana ambao ni wazee zaidi duniani wamefariki dunia wakiwa na umri wa miaka 62 huko nchini Marekani. Lori na Georgia Shampe walizaliwa mwaka 1961 mjini Portsmouth wakiwa wameungana kichwani huku wakitumia kwa pamoja mishipa ya damu na ubongo kwa asilimia 30, imeripoti taasisi ya rekodi za dunia yani Guinness. Mapacha hao walifariki dunia Aprili 7 katika hospitali ya chuo kikuu cha Portsmouth. Kwa mujibu wa tanzia iliyotolewa, sababu ya kifo chao bado haijajulikana. Mapacha hao walishangaza madaktari waliokadiria kuwa wasingeishi zaidi ya miaka 30. Waliweza kuishi kwa pamoja maisha yao yote licha ya kuwa walikuwa wameungana. Georgia alikuwa mwimbaji wa miondoko ya country kwa mujibu wa Guinness, huku Lori akiwa ni mchezaji wa tennis ambaye alishinda medali kadhaa huko nchini Marekani. Pia washiriki katika makala kadhaa kuzungumzia maisha yao. Picha za mapacha hao zilionyesha jinsi Lori ambaye alikuwa na mwili mzima unafanya kazi akimsukuma Georgie ambaye alikuwa hali yake ijulikanayo kama spina bifida akiwa kwenye kiti maalum cha kusukumwa. Waliishi kwenye nyumba yenye vyumba viwili mjini Portsmouth na hata waliweza kuwa na vitu wanavyovipenda kila mmoja na hata kuoga kila mmoja kwa wakati wake. Walipoulizwa iwapo wangependa kutenganishwa kwenye makala moja ya mwaka 1997, Georgie alisema hapana kamwe, nadharia yangu ni kwa nini utengeneze kitu ambacho hakija haribika. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye mapacha walioungana ambao ni wazee zaidi duniani wamefariki dunia wakiwa na umri wa miaka 62 huko nchini Marekani. Taarifa kutoka huko nchini Somalia, maharamia wa Somalia waachilia meli baada ya kulipwa dola milioni 5. Maharamia wa Kisomali wameachilia huru meli iliyopeperusha bendera Bangladesh pamoja na mabaharia wake 23 baada ya kikombozi kulipwa, taarifa zimesema. MV Abdullah ilikuwa imebeba mkaa kutoka Msumbiji kwenda Falme za Kiarabu wakati ilipotekwa nyara kwenye pwani ya Somalia karibu mwezi mmoja uliopita, imeripoti shirika la habari la BBC. Maharamia hao wanadai kuwa wamelipwa dola milioni 5, lakini hakuna uthibitisho huru kuhusu madai hayo. Wimbi la utekaji nyara limeibuka katika pwani ya Somalia katika miezi ya hivi karibuni. Zaidi ya meli 10 zimelengwa tangu mwishoni mwa mwezi Novemba. Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema ombwe lililotokea kwenye mwambao wa Somalia baada ya meli za doria za kigeni kuelekeza nguvu zake katika bahari ya Sham, ambapo waasi Kihouthi na Yemen wamekuwa wakishambulia meli hizo. Kati ya mwaka 2005 hadi 2012 maharamia kwenye pwani ya Somalia walilipwa kati ya dola milioni 339 hadi milioni 413 kama kikombozi cha kuachilia huru mabaharia na meli zao. Benki ya Dunia imekadiria hesabu hizo.
Ni taarifa kutoka huko nchini Somalia. Hatimaye mabaharia wa Kisomali wameachilia huru meli iliyopeperusha bendera Bangladesh pamoja na mabaharia wake 23 baada ya kikombozi kulipwa. Taarifa zimeripoti. MV Abdullah ilikuwa imebeba mkaa kutoka Msumbiji kwenda Falme za Kiarabu wakati ilipotekwa nyara kwenye pwani ya Somalia karibu mwezi mmoja uliopita. Kweli na sio fiti. Amos Makalla. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amewataka wananchi wanaopeleka kero kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaoendelea na ziara kwenye mikoa mbalimbali kupeleka kero za kweli badala ya fitina, huku akisema atoshughulika na kero hizo hadharani kwa kuwa nyingine ni kero za faragha. Akiongea akiwa mkoani Rukwa akiendelea na ziara pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Emmanuel Nchimbi, Amos Makalla amesema kama kuna mtu ana kero aje hapa mkutanoni. Mkutano utaendelea na mimi nitamsikiliza, na iwe kweli ya kweli na isiwe fitina. Mimi siwezi kufika nikatangaza hapa kuna mama mmoja alikuja na kero yake ya faragha, ni kero yeye ya ndoa yeye na mume wake. Nikachukua wanasheria wangu nikampa, wakamsikiliza na wakamshauri. Watendaji wa serikali, wakuu wa mikoa na madc wana utaratibu wa kusikiliza kero. Wananchi nendeni mkasikilizwe na wakuu wa mikoa na madc. Msisubiri mpaka viongozi wa kitaifa waje ndo mtoe kero hizo. Ni taarifa kutoka huko Rukwa. Hatimaye katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amewataka wananchi wanaopeleka kero kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaoendelea na ziara kwenye mikoa mbalimbali kupeleka kero zao za ukweli badala ya fitna, huku akisema atashughulika na kero hizo hadharani kwa kuwa nyingine ni kero za faragha. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amepokea malalamiko mbalimbali yakiwemo madai ya mauaji ya wananchi katika hifadhi ya Serengeti mkoani Mara, ambapo amesema hakuna mwenye haki ya kuua au kukatisha maisha ya mtu mwingine. Akiongea huko Mugumu Serengeti mkoani Mara aliposhiriki kikao maalum cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Serengeti, Abdulrahman Kinana amesema viongozi wanapaswa kuendelea kuwaelimisha wananchi na kuwaheshimu katika mipaka yao. Mkuu wa wilaya ya Serengeti amelifafanua vizuri sana na huwezi kumlaumu kwa upande wake, lakini tuna wajibu wa kuwaelimisha wananchi kuhusu kuheshimu mipaka, lakini jambo moja la msingi, hakuna mwenye haki ya kuondoa uhai wa mtu mwingine. Hata hivyo, amesema katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo tayari serikali imeunda kamati ndogo ambayo itafika mkoani Mara kufanya tathmini na hatimaye kutatua changamoto hiyo. Taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amepokea malalamiko mbalimbali yakiwemo madai ya mauaji ya wananchi katika hifadhi ya Serengeti mkoani Mara, ambapo amesema hakuna mwenye haki ya kukatisha uhai wa mtu mwingine. Kutoka huko nchini Israeli tumezidungua drone nyingi za Iran. Jeshi la Israeli limesema limefanikiwa kuzidungua ndege zisizo na rubani drone zipatazo 300 na makombora ambayo yalirushwa na Iran ili kuishambulia Israeli, na kusema 99% ya ndege hizo zimedunguliwa, huku Marekani na Uingereza zikithibitisha kwamba zimeisaidia Israeli kuzidungua ndege hizo ili kuepusha watu wasio na hatia kupoteza maisha. Irani ilirusha ndege hizo usiku wa kuamkia leo licha ya onyo la Rais wa Marekani Joe Biden alitoa akitaka Irani isishambulie Israeli, ambapo alisema Marekani itaisaidia kuilinda Israeli na Irani haitofanikiwa kuishambulia, ikisema lengo la Marekani ni kuepusha ugomvi kuwa mkubwa. Israeli inasema drone chache zilikuwa za Israeli, ikiwemo iliyopiga kambi ya jeshi kusini mwa Israeli na kuleta madhara kidogo, ikiwemo uharibifu wa miundombinu. Mapema wiki hii Marekani ilipeleka meli zake pamoja na vikosi vya kijeshi kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ajili ya kulinda Israeli kwa lengo la kuyatengua mashambulizi yoyote moja kwa moja kutoka Iran na Israeli. Hatua ya Irani kuishambulia Israeli na kuja kama sehemu ya kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus, Syria.
Wiki iliyopita mashambulizi hayo ambayo Irani na Marekani zinaamini yalifanywa na Israel yalikuwa makali sana na kuua watu wanne, miongoni mwao akiwemo kamanda wa ngazi za juu za kikosi maalum cha walinzi wa mapinduzi ya Irani aliyesimamia kikosi cha nje na Quds, kama ambavyo ilivyokuwa akifanya kwenye mashambulizi mengine huko nyuma. Kwenye mashambulizi haya ya Aprili Mosi, Israeli pia haikusema kuwa ilihusika wala kukanusha. Viongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akiwemo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei wamesema Israel lazima iadhibiwe na itathibitishwa hiyo kwa mashambulizi hayo ambayo alisema yalikuwa sawa na kuishambulia Iran. Ni taarifa kutoka huko nchini Israel. Hatimaye jeshi la Israel limesema limefanikiwa kuzidungua ndege zisizo na rubani drones zipatazo 300 na makombora ambayo yalirushwa na Irani ili kuishambulia Israel, na kusema kwa asilimia 99 ndege hizo zilidunguliwa, huku Marekani na Uingereza zikithibitisha kwamba zimeisaidia Israeli kuzidungua ndege hizo ili kuepusha watu wasio na hatia kupoteza maisha.